Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Wapendwa, tunayo furaha kubwa sana katika Dominika hii ya 15 ya mwaka B wa Kanisa, ambapo shirika letu la ndugu wadogo linawapokea ndugu wapya, ndugu wanaoweka nadhiri zao za daima, ndugu saba wanataka kujitoa kwa Mwenyezi Mungu maisha yao yote, wakiishi nadhiri ya usafi wa moyo, wakiishi nadhiri ya utii na nadhiri ya ufukara. Kwa kweli wapendwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza kwa hatua hili kubwa. Maisha ambayo ndugu hawa wanayotaka kuyakumbatia na ambayo wameshakwisha kuomba kuyakumbatia ni maisha ya toba. Toba kwa dhambi zao wenyewe na dhambi za ulimwengu mzima. Ni maisha ya sala, maisha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, maisha ya kuishi kindugu, maisha ya kuishi katika jumuiya na maisha ya kutoa sadaka, kujitoa sadaka ili Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa na wao wenyewe waweze kutakatifuzwa na ulimwengu mzima uweze kutakatifuzwa kwa sadaka, kwa majitoleo yao kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumbe, wapendwa, katika kusanyiko hili, katika adhimisho la misa takatifu, lengo ni moja, kuwaombea ndugu hawa ili basi katika kujitoa kwao Mwenyezi Mungu apokee sadaka zao, ili sisi kwa sala zao, kwa maombi yao, kwa kazi zao njema tuweze pia kupata utakatifu ulio wito wa kila mmoja wetu, wito wa kila mbatizwa. Wapendwa, hizi nadhiri zinaitwa mashauri ya kiinjili. Mara nyingi ni mwongozo wa maisha ya wale wanaomfuasa Kristo, wanaotaka kumfuasa Kristo kwa ukaribu zaidi. Manake kwa sakramenti ya ubatizo, wapendwa, sote sasa tumeingia katika ile safari ya kutembea pamoja na Kristo, tumeingia katika yale mateso ya Kristo, kile kifo cha Kristo, ufufuko wa Kristo. Sasa katika nadhiri hizi, manake ni kwamba wanaongeza ule ukaribu wa kumfuata Kristo. Kwa lugha nyingine, wanayatoa maisha yao mhanga kwamba sasa mimi nitamfuata Kristo maisha yangu yote, sitageuka nyuma. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wametamani, na sio kutamani tu, bali wametaka, kwa maana kwamba tayari walishaanza kuonyesha ile tamaa yao katika matendo kwamba wanataka kumfuata Kristo. Na katika kumfuata Kristo ni lazima kujibandua kutoka katika malimwengu, kutoka katika mambo ya dunia sasa na kujibandika kwa Kristo. Kama vile tunavyosoma katika Injili ya Mathayo ile sura ya 19:21, tunaambia yule kijana tajiri aliyemfuata Kristo akamwambia, nifanyeje ili niweze kupata ufalme wa Mungu, niweze kupata uzima wa milele? Yesu alimwambia, kama unataka kuwa mkamilifu, basi nende ukauze ulivyo navyo na wagaie maskini, kisha unifuate. Kwa hiyo kumbe, wapendwa, maisha ya kumfuasa Kristo ni maisha ambayo yananitaka mimi na wewe kuto kujifungamanisha na mambo mengine na mambo ya ulimwengu, bali kujifungamanisha na Kristo. Na Kristo mwenyewe anakuwa ni msingi wa mashauri haya ya kiinjili. Tunaona wazi kwamba tukisoma katika kitabu cha Wafilipi, waraka Mtume Paulo kwa Filipi ile sura ya pili, tunaambiwa kwamba Kristo ambaye hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Anajitoa manga, anaachia yote, anakuja katika ulimwengu ili aweze kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo kumbe, wapendwa, kule kujitoa kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kule kuwa tayari kujikana, kule kuwa tayari kuachana na maisha ya ulimwengu na kusema sasa namfuata Kristo, kumbe basi Kristo mwenyewe amekuwa mfano, na tunaambiwa Kristo alikuwa mtii mpaka msalabani, mpaka kufa kwake. Kwa hiyo kumbe tayari tunaona amejitoa katika ule utukufu wake na anakuja kumtii. Hapo ndipo anaposema chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Na anayafanya kwa moyo mmoja. Na hivyo sisi nasi tunaweka nadhiri hizi, ndugu, mnaweka nadhiri hizi ili basi kuweza kumfuata Kristo, kumfuasa yeye aliye mfano, ambaye yeye ndiye aliyetuonyesha njia ya kuelekea kwa Baba. Kwa hiyo wapendwa, tusiishie tu hapo, tuangalie baba yetu wa kiserafi alivyoishi mashauri haya ya kiinjili, kiasi kwamba hata vazi alilokuwa amevaa yeye alilivua, kabaki mtupu. Hakutaka kufungamanisha maisha yake na chochote, alivua nguo zote, kabaki akafunikwa na askofu. Manake hakutaka chochote kiweze kumzuia, hakutaka kuzuiwa na chochote, bali yeye alitaka kuweza kupata ule ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na tukimfuata baba yetu wa kiserafi, kumbe basi tunatembea pamoja naye, tunamfuasa Kristo ambaye tumeonyeshwa mfano wa aliyeishi mashauri ya kiinjili, ambaye ni Mtakatifu Francisco, Mtakatifu Clara na watakatifu wengine. Kwa hiyo kumbe wapendwa, tunachokifanya leo ni kitu ambacho ni msingi sana katika hatua ya maisha yetu ya kujitoa kwa Mwenyezi Mungu. Na tukiongozwa na tafakari ya leo, ambapo leo tunaalikwa kutafakari juu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu katika wito wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaalikwa kumtegemea Mungu katika wito wetu. Kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayetuita, hatujiiti wenyewe. Na kama Mwenyezi Mungu ndiye anayetuita, ndiye anayetutuma, hatujitumi wenyewe. Na kile tunachoenda kukifanya si kazi yetu, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana kwamba tayari kwa kuweka nadhiri ya utii tunaonyesha wazi niko tayari kutumwa popote kwenda kuyafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na sio kwenda kuyafanya mapenzi yaliyo ya kwangu. Tukiona kitabu cha somo la kwanza katika kitabu cha Nabii Amosi, tunaona wazi ni kwa jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyomuita Amos. Tukiangalia vizuri ile sura ya kwanza, tunaambiwa wazi kwamba huyu Amos alikuwa ni mtu wa kawaida. Alikuwa ni mtu aliyekuwa mchungaji wa kondoo na aliyekuwa anaokota matunda ya miti ya mikuyu. Lakini Mwenyezi Mungu anamtoa katika unyonge wake ule, na anavyomtoa katika unyonge wake ule anamtuma kwenda kuhubiri katika kijiji. Alitoka katika kijiji cha Tekoa na anampeleka, anamwambia, tukumbuke ufalme baada ya kifo cha Solomoni, ufalme uligawanyika mara mbili, ufalme wa kaskazini na wa kusini. Sasa alikotokea nabii huyu Amos katika hicho kijiji cha Tekoa ilikuwa ni ufalme ule wa kusini, na Mwenyezi Mungu anamwambia nenda kule kaskazini, kazungumze na watu wangu, kazungumze na watu wangu. Ni jambo la msingi sana kuweza kufahamu kwamba Amos huyu hakuwa mtu ambaye ni bora kuliko watu wote katika ule ufalme wa kusini. Hapana, alikuwa tu ni mtu wa kawaida, na anavyoenda anafika kule kaskazini, anakuta nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyojengwa na mfalme Yeroboamu wa pili, kwa sababu alijenga nyumba ya Mungu aliita Bethel. Bethel manake ni Bait Elohim, manake ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ni mahali patakatifu pa Mungu. Mfalme aliyekuwa kule kaskazini hakutaka watu waende Yerusalemu wakaabudu, kwa sababu tayari navyoona kunakuwa na mafanikio falme mbili, tayari kuna vita. Kwa hiyo tayari huyu mfalme wa kule kaskazini akasema, watu wangu nitataka waabudu hapa, lakini nifanyeje? Nitawachagua makuhani wangu pamoja na manabii watakaohudumia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na watu hawa wanaochaguliwa ni watu ambao kwa kweli aliwachagua mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Na anavyowachagua mfalme, wanaonekana wanajiona wao ni bora zaidi kuliko wengine, wanajiona kwamba wao ndio walio karibu sana na Mwenyezi Mungu. Kumbe watu hao walikuwa ni makuhani, ni manabii wale wa uongo, ni manabii ambao walikuwa ni matapeli, ni manabii ambao walikuwa ni wajasiriamali. Walikuwa wanatafuta fedha kupitia njia ya imani, kupitia dini. Waliwalaghai watu, waliwanyanyasa watu. Sasa Amosi anavyotumwa kwenda kule, anaenda moja kwa moja mpaka kule hekaluni, anaenda kuzungumza na wale watu, anawaambia sasa ninyi ndiye chanzo cha taifa ili kuangamia. Tunaona wazi kama Amosi anatoka kusini kwenda kaskazini, manake huyu tayari ni misionari. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama alikuwa ni misionari, manake tayari Anaanza kusikia kwamba hawa watu hawataki nihubiri huku, na anaambiwa wazi na kuhani, wenenda ukahubiri kule chini ukatafute mkate huko, sio huku. Kahubiri kule nyumbani kwenu ukatafute mkate huko. Ndugu zangu wa misionari, hawataki kusikia chochote ambacho anachokizungumza nabii huyu. Lakini kwa kuwa nabii huyu anajua kwamba anamtumainia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuita katika wito huo, basi anaona waambia wazi kwamba mimi sikutoka katika familia ya kikuhani, sikutoka katika familia ya kinabii, bali Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniita mimi. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniita mimi. Lakini Amos bado hakati tamaa, anaendelea kuhubiri kwamba watu hawa, makuhani hawa, waweze kuacha njia yao mbaya na waweze kuwasaidia watu ili Mwenyezi Mungu awarudishie uzima, awarudishie maisha, awarudishie uhai na sehemu ambazo zilikuwa zimeharibiwa kwa sababu ya wao kutenda dhambi, wao kutokumtii Mwenyezi Mungu. Wapendwa, katika wito huu wa nabii Amosi tunajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunaona Amosi anavyoenda kuhubiri hakueleweka. Hakueleweka. Kwa sababu tayari kule kaskazini walikuwa ni matajiri, waliona huyu tayari anatafuta chakula, wakamwambia sasa usile hapa, afadhali urudi kule kwenu ukatafute kula. Hilo ni jambo la pili. Lakini la kwanza, jambo la pili, alikataliwa wapendwa, alikataliwa alivyotumwa kule, alikataliwa na huyu kuhani. Na huyu kuhani anakuwa ni mfano wa ulimwengu wapendwa, mfano wa ulimwengu ambao sasa hivi hautaki kusikia ukweli, mfano wa ulimwengu ambao sasa hivi masikio yamezibwa na mioyo kabisa imefungwa, haitaki kusikia chochote. Wapendwa, ninyi sio wa ulimwengu huu tena, si wa ulimwengu huu. Naingia katika maisha mapya, maisha ya kumfuasa Kristo kwa maisha yenu yote. Kabla ya hapo pengine ungeweza ukasema kwa mwaka unaokuja sita renew tena nadhiri zangu, sitarudia tena. Lakini sasa hivi unasema sasa, I have lived a life, I know what it is, and that I want to commit myself to this life totally, and then God help me. This is what we are doing today, of which there will be no turning back. Maisha yenu yote kwamba tutamfuasa Kristo katika shirika hili la ndugu wadogo wa Francisco wa Konventuali. Hata kama mtatutuma sehemu ambayo tutakataliwa, sisi tutamtegemea Mwenyezi Mungu. Hata kama hatutaeleweka kwa kuihubiri Injili, manake unaweza usieleweke kwa kufanya kitu ambacho ni tofauti na Injili. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hata kama hutaeleweka kwa kuhubiri Injili, manake uko tayari kumtumainia Mwenyezi Mungu na kutembea pamoja naye, kumwambia wewe ndio uliyeniita, nilikuwa katika kijiji changu fulani huko. Kule walikuwa watu wengi, walikuwa watu wengi wema, wenye akili, watu wengi ambao walistahili. Niliwaona kabisa kwa macho yangu ya kibinadamu, niliwaona wazi wanastahili, lakini Mwenyezi Mungu kaona kwamba unichague mimi. Ndiyo maana tunasikia kwamba sio sisi tuliomchagua Mungu, bali ni yeye aliyetuchagua na anatutuma. Ukichaguliwa ni lazima kuwa mtii, manake all the privileges have responsibilities. Kwa hiyo umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, uwe tayari kutumwa wapendwa, uwe tayari kutumwa. Na tuone wazi kama huyu nabii alikuwa ni mtu wa kawaida, basi tutambue wazi kwamba hata sisi ni watu wa kawaida sana, tena ni wale wadhaifu kuliko hata waliobaki. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama tunakuwa wadhaifu kuliko hata wale waliobaki, manake kwamba tunaambiwa tufanye kitu kimoja, tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu katika kuyapokea haya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tuseme kwamba sasa nimefika, mtanitambua. Hapana, hatujafika. Siku ambayo tutafika ni pale ambapo tutakakoingia mbinguni, tuseme sasa tumefika, manake tumemwona Kristo, tumekaa na Kristo, tunamuona macho uso kwa uso, tunakaa pamoja naye. Hapo ndiko tutasema sasa tumefika. Lakini sasa hivi wapendwa, ni sehemu ya safari ya maisha ya kutaka kumfuata Kristo kwa karibu zaidi, kwa karibu zaidi maisha yetu yote. Kwa hiyo tutambue wazi kwamba we are not qualified, rather God has called us in order to make us qualified for his calling. Kwamba Mwenyezi Mungu hawaiti wanaostahili, bali wastahilisha wale anaowaita.
Hilo ni jambo la msingi kabisa. Kwa hiyo wapendwa, ni kuyapokea makuu ya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna anayestahili kwa namna ya pekee kuitwa na Mwenyezi Mungu na kumwambia sogea karibu, njoo kae pamoja nami. Kwa ubatizo tumeitwa wote, na hawa wanasema kwamba forming a new bond on top of the bond of baptism means that there is something more that is demanded from you, is expected from you. Kwa hiyo kumbe, wapendwa, tuone wazi kwamba ulimwengu huu ambao tunaoishi, kazi yetu ni kwa ajili ya kuombea ulimwengu, kwa ajili pia kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yetu sisi wenyewe. Ulimwengu ukitakaswa nasi tukitakaswa, basi Mwenyezi Mungu atatukuzwa. Katika somo letu la Injili, wapendwa, tunakutana na Kristo anayewaita wale wanafunzi wake. Hatujaambiwa kwamba anawaita thenashara, hatujaambiwa kwa nini aliwaita, hatujaambiwa kwa nini aliwaita wale aliowaita, bali tumeambiwa kwamba aliwaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili. Jambo la kwanza tunaona kabisa kwamba wito ni chaguo la Mwenyezi, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kumuuliza kwa nini aliniita mimi asimuite mtu mwingine. Ulimwengu utakuuliza kwamba yaani ukijiangalia umeona wazi kwamba ukapoteze maisha yako kule kwa wandugu wadogo wa Francisco wa Conventuali. Kwa nini usioe ikawa na familia? Kwamba ulimwengu utaona unapoteza maisha yako, ulimwengu utaona kabisa kwamba wewe huna future, umepotea. Lakini kwa kuwa wewe unamwamini Mungu, unasema kwamba yeye ndiye aliyeniita kwa mapenzi yake na na makusudi yake, na anataka nikamilishe, nifanye utume wake, yeye amenishirikisha utume wake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupokea wito huo kwa unyenyekevu. Wako wengi wengi ambao kwa kweli, wengi ambao tukiwaona tunatamani kwamba, tunafikiri kwamba wao ndio ambao basi Mwenyezi Mungu alipaswa waite, lakini anasema pana, njoo, kama alivyomuita Daudi. Tunapaswa kuwa na sikio sikivu na moyo ulio tayari kuyapokea mapenzi hayo ya Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuwa watii kwa Mwenyezi Mungu, kwa watii kama mama yetu Bikira Maria alivyokuwa mtii kwa Mwenyezi Mungu, na akasema fiat mihi secundum verbum tuum, let it be done according to your will. Ndio mama yetu huyu ambaye anatuonyesha mfano wazi wa kuyapokea mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na iwe kwangu kama ulivyonena. Ndio mama yetu anayepokea wito huo. Mmeacha mengi na elimu zenu na kazi zenu, mkaacha mkasema let me follow this poor man ambaye ni Kristo aliyezaliwa, aliacha yote akazaliwa pangoni. Na ninyi mmeacha yote, basi msimfuate nusu nusu, kwa kuwa mmeamua sasa muamue moja kwa moja. Na Kristo anawatuma wanafunzi wake wawili wawili, wawili wawili. Kisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 19 utakuta wazi kwamba ushuhuda wa watu wawili ndio ulioaminika, ndio uliokuwa na uzito. Ushuhuda wa watu wawili ndio uliokuwa na uzito. Lakini pia Kristo anawatuma hao wawili wawili kwa ajili ya kutegemezana. Tumsifu Yesu Kristo. Palikuwa na mtu mmoja, mfalme mmoja aliandaa karamu yake nzuri sana. Sasa akawaalika watu wa aina mbili. Akawaalika, mmoja alikuwa ni kipofu, mwingine alikuwa ni kiwete. Sehemu karamu ilikokuwa imeandaliwa ilikuwa ni kama kilomita 3 kutembea kwa mguu, katika mazingira ya kijijini, sio mbali sana. Lakini sasa yule kiwete akasema, sasa mimi mpaka nifike kwenye karamu hii nitafika saa ngapi? Kwa sababu njia yenyewe ilivyo sio nzuri na mimi sioni na sijaizoea, lakini lazima nifike kwenye ile karamu ya mfalme. Yule kiwete akasema, sasa mimi nitaendaje? Siwezi kutembea. Wakakaa wale wawili, yule kipofu na kiwete, wakakaa wakashauriana, sasa kwenye karamu hii tunapaswa kwenda, tufanyeje? Kwa kuwa walikuwa wawili, wakategemezana. Yule kiwete akamwambia yule kipofu, sasa wewe kwa sababu huna shida ya mguu, una shida ya macho, una afya nzuri, nibebe tutembee pamoja, mimi nitaona, nitakuelekeza na wewe utatembea, kwa sababu mimi siwezi kutembea. Ndugu zangu, walitembea, waliwahi kuliko wale waliotumia magari. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Kwa hiyo kumbe, wapendwa, kutegemezana. Kristo anawatuma wawili wawili ili waweze kutegemezana. Na ninyi wapendwa, mnaweka nadhiri zenu katika shirika la ndugu wa Francisco wa Conventuali, shirika ambalo tunaishi maisha ya sala, maisha ya jumuiya, tunaishi kwa kadri ya mwongozo na kanuni ya shirika ya Mtakatifu Francisco pamoja na katiba yetu ya shirika. Kumbe basi inatutaka sisi kuishi yale maisha ya undugu, na kuyaishi maisha hayo kwanza ni lazima kutambua kwamba hapa ndipo palipo nyumbani kwangu sasa, the sense of belonging. Kutambua kwamba hapa sasa ndipo nyumbani kwangu, sio sehemu nyingine. Na kama ndipo nyumbani kwangu, ni lazima kujitoa niweze kusaidiana na ndugu, kushirikiana na ndugu, kushirikiana na familia yangu ambayo is just an extension of the family that we are coming from, our families of origins. Ni muunganiko wa zile familia ambazo tumetoka. Kwa hiyo tunakuwa familia moja kubwa zaidi. Kwa hiyo wapendwa, kumbe tunaambiwa sasa hapa ndipo nyumbani, lazima tushirikiane, tutembee pamoja. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, lakini basi tukiungana pamoja, umoja ni nguvu na utengano ni nini? Ni udhaifu. Kwa hiyo kumbe wapendwa, katika maisha yetu tumepewa karama mbalimbali. Tunavyokutana pamoja kama familia, kama taifa la Mungu, kama shirika, kuishi katika maisha ya jumuiya, hapo ndipo Mwenyezi Mungu anapoendelea kutuinua na kusema kwamba sasa wewe huwezi kuona, mwenzako anaona, basi akubebe, mtembee pamoja. Sifu Yesu Kristo. Hilo ni jambo la kwanza la msingi kabisa wapendwa, ni jambo la msingi ambalo tutapaswa kulizingatia na kuweza kuona kwamba tusibebe chochote. Tunaambiwa katika safari yetu kama wale ambao tuliotumwa na Mungu, tumeambiwa tusibebe, tusijifungamanishe na malimwengu. Kristo anawaambia wazi, na anavyowaambia msibebe chochote, tusibebe chochote, maana yake anataka sisi tumtumainie yeye. Pengine angeweza akasema, hebu jaribu muhakikishe mnabeba fedha za kesho, mnabeba vyakula, mbebe kwa mabegi na kadhalika, lakini anawaambia msibebe chochote, bebeni fimbo tu ya kuwasaidia ninyi kutembea, hata kanzu mbili, kwamba leo mimi ni mwanafunzi wa Kristo nitaivua, nitakuwa tofauti. Hapana, anataka sisi tubebe vazi moja, to have one identity as a religious, to have a one identity. Sio leo mimi ni mtawa, kesho leo nataka sasa conventuali nitajiunga labda kesho na au labda nitatoka kidogo nikapumzike. Wapendwa, hapana. Kristo anataka wanafunzi wake wale wavae vazi lile lile moja, kwamba watembee kama sisi sasa ni watawa, tutembee kama watawa moja kwa moja, na tuhakikishe tunafanya detachment ya mambo ya malimwengu, kuto kujifungamanisha na malimwengu. Na ndiyo maana nawaambia kama hamtajifungamanisha, manake mtanitumainia mimi, mtanitegemea mimi, mtatoka katika malimwengu haya. So definitely will depend on divine providence. Hiyo ni ya muhimu sana wapendwa, ili kuweza kutambua. Lakini unaweza kupata changamoto ya kusema kwamba sasa mimi nimeacha yote, ninaacha yote, sasa nitaacha mpaka sala, nitaacha maisha ya jumuiya, nitaacha maisha ya kitawa. Sasa tumeacha yote. Umeacha yote ukaenda wapi? Ukapoteza na wewe mwenyewe. There can be a temptation of thinking that you've left everything. You go to an extent of living the life of prayer, living community life, living religious life, and then you are remaining there without anything. My dear brothers, that we've left everything, we have gained Christ. Tukiacha yote basi tuweze kumpata Kristo. Nimeacha kila kitu. Nimeacha na vitu vyote na watu wote mpaka Kristo umemwacha. Manake ni changamoto. Tusimwache Kristo. Detach from the worldly things and attach yourself to Christ. Na wapendwa, sala katika maisha haya, maisha ya toba, the life of mortification, the life of simplicity, the life of minority, that is our charism. It's our charism. Kwa hiyo kumbe wapendwa, hakuna maisha yote ya konventuali ambayo tutakayoishi minus those values that I have mentioned, minus those virtues that I have mentioned. Those are the things that make us who we are.
Na naamini kwamba mnayafahamu, mmeyaishi, sio kwamba leo ndio mnatoka nyumbani, lakini ni kukumbushana kwamba basi maisha yetu pale tulivyoingia mwanzo kabisa novice tukavalishwa ili vazi, basi ule uelewa tuliokuwa nao sasa hivi ni mpana zaidi wa kuelewa mambo kwa undani zaidi na kusogea kukua ndani ya Kristo. Uelewa huo huo utusaidie hata baada ya kuweka nadhiri za daima, tuendelee kuwa wanyenyekevu tulivyokuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee kuwa wanyenyekevu tulivyokuwa, tuendelee kumtafuta Kristo, tuendelee kujitoa kwenye shirika na kutambua kwamba huyu Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuteua sisi kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, yeye ndiye atakayetupa nguvu. The God who has chosen us before the foundation of the world is the one who will sustain our vocation. Hivyo wapendwa, nimalizie kwa kusema kwamba katika maisha haya ambayo sasa hivi mtaingia kwa kukiri nadhiri zenu kwa vinywa vyenu wenyewe bila kushurutishwa na mtu yeyote, maisha haya bila sala tutaweza kufanya chochote. Maisha haya ni maisha yanayotutaka sisi tufuate kanuni ya Mtakatifu Francisco na katiba ya konventuali. Unaweza ukawa na jumuiya, maisha ya jumuiya, ukataka kusema kwamba kwa sababu sheria inanitaka kuwa kwenye jumuiya. Sio kwenye jumuiya yoyote. Unaweza ukawa jumuiya ambayo sio ya Kifransisko au jumuiya ambayo sio ya kitawa. Jumuiya yako nyumbani kwako ni kwa Wafransiskani wa konventuali, and that is what I think should be our new home, should be a place that we need to find Jesus, and should be a place that we need to accomplish the apostolate, the mission that Christ has entrusted unto us. Tumsifu Yesu Kristo.